Naam, asante sana mtazamaji wa Headmaster Networks na karibu sana kwenye mazungumzo yetu hii leo, tukisema na kiongozi mchambuzi wa masuala ya kisiasa, mwanasiasa na mwanabiashara katika kaunti ya Isiolo, Bwana Mugambi. Karibu sana.
Asante sana Bwana Headmaster.
Ni Mugambi, ni Mugambi, ni kuna wengi wengi watajiuliza, jitambulishe tujue wewe.
Kwa majina yangu kamili naitwa Nicholas Mugambi Ndong'ondu almaarufu Mugabe. So watu wengi wananifahamu kama Mugambi Mugabe. Yes.
Kwa hivyo Mugambi si yako?
Ni jina ya mtaa.
Karibu sana.
Asante sana.
Na asante sababu ya kutupatia muda wako.
Asante.
Wacha tuzame ndani. Uko katika chama cha Sonko kama nani, ama nimekuita ama nimekualika ndio tuweze kujua uhusiano wako na chama cha Sonko, especially katika kaunti hii.
Asante. Mahusiano ni mawili. Kuna uhusiano wangu kibinafsi na Sonko na kuna uhusiano wangu na chama cha Sonko na kuna uhusiano wa shirika langu na chama cha Sonko ambaye ni NEDP, National Economic Development Party. So ninataka kuzamia katika uhusiano wa shirika langu ambalo naongoza na chama cha Sonko. Mimi ni mwanzilishi na mtendakazi wa chama kinaitwa chama cha kijamii ya ushirika la kijamii inaitwa National Youth Devolution Caucus Kenya. Ni chama kinajulikana Isiolo na kijamii, kuna vitongoji vya Isiolo na kaunti za jirani, kwa sababu tumekuwa tukihusika kwa mambo ya kijamii, mambo ya upanzi wa miti, mambo ya kudistribute masks, mambo ya kupatiana sanitary towels, mambo ya research na mambo mengi tu ya kijamii. So shirika langu National Youth Devolution Caucus ni fully registered na ina operate ndani ya Jamhuri ya Kenya na tulikuwa na project inaitwa Nipe Vifaa Niwache Noma. Nipe Vifaa Niwache Noma, hapo ndio tumepatana na chama cha NEDP, chama cha Sonko, National Economic Development Party. Katika hiyo project ama initiative, ni initiative ambayo tumefanya kuelimisha vijana mambo ya kuacha mihadarati, mambo ya kuacha crimes na hii shughuli zingine ya kutumika kama goons kisiasa na kupewa handout na kuwa enlighten na pia kuona ni wapi tunaweza kupata vifaa vile vijana wanaweza kutumia kwa kazi zao za kila siku, ambayo tunasema nipe vifaa niwache noma. So hizi vifaa ni vifaa za kazi za kila siku, za jua kali, za ukulima, za ufugaji, za saloon, za car wash, za kiufundi tu, kazi za mkono ambayo ni ya wale watu wa tabaka la chini kabisa na ambao hapo ndio ulimwengu wa sasa unaenda kwa ile tertiary level colleges, hizo kazi za mikono. So wakati tumeenda kwa Mheshimiwa Sonko, wakati mheshimiwa wameungana na kina Mkua, Dr. Nyamu, chairman wa party, na wengine wameanza chama na tukakuta they resonate, their party ideology resonates with our organization. Ndiposa tuliweza kuandikia Mheshimiwa Sonko, akanialika, nikaenda nikamwambia tungeomba tupate partnership kwa sababu sisi kuna kitu tuko nayo ambayo yeye hana na kuna kitu yeye ako naye na sisi hatuna. Sisi tuko na vijana, tuko kwa level grassroots na tuko na wide coverage area, lakini hatuna uwezo, lakini yeye ako na uwezo na anahitaji vijana kwa chama. So hapo ndio hiyo partnership ilizaliwa. So National Youth Devolution Caucus tuliamua kuenda moja kwa moja kushikana na chama ya National Economic Development Party ya Sonko na tulipata Mheshimiwa Sonko ni mtu very reachable, ni mtu accessible.
Ni mtu anapenda vijana, anapenda kusaidia jamii, na ndipo alitushika mkono. Na basi hivyo, kwa hivyo mimi kama mwanzilishi wa ile shirika nikamobilize shirika yangu na tukasema basi sisi tutaungana na Sonko na tulianza na Isiolo South wakati tulileta Mheshimiwa Fayo na uliona ile kazi Mheshimiwa Sonko alitusaidia pale, na hata baada ya Fayo vile alifanya na kununuliwa na nini, so tumelearn a lot as a party and as an organization, kwa sababu baada ya Mheshimiwa Sonko alifika Isiolo na kusupport Fayo, na sisi ndio tulikuwa tumepeleka Fayo, tulikuwa tunaona kama mwamko mpya. Fayo alitulet down, akanunuliwa, na to have taken a lot of lessons
Oh, lessons.
Upon that investment ambayo party ilifanya, kwa sababu uliona Mheshimiwa Sonko mwenyewe alikuja kwa ground na alitumia pesa mingi sana.
Alisema almost 50 million, lakini acha nikuulize, ni nyinyi mli approach Fayo ndio mkampeleka kwa Sonko or what happened? Because unasema nyinyi ndio mlimpeleka.
Unajua, one of our task ni kuidentify potential aspirants, kuidentify problem kwa society. Tuliona kwanza democracy Isiolo South ilikuwa imeanza kukuwa curtailed na elders kwa sababu walikuwa wanataka kuleta tu kijana mmoja wa so tukaona kulikuwa na ukame na tuliona democracy itakuwa muzzled. Wakati tumeanza kuona kutakuwa na a lot of employment opportunities kwa IEBC ambayo itakatwa, ambayo itafanyika kwa sababu hakuna candidates wengine wa kuhesabiwa kura, kutakuwa hakuna campaigns zitaendelea, kutakuwa hakuna litmus paper ya any democratic change ama right ambaye Isiolo inataka sana. That's how tulikutana na huyu ndugu Fayo na tukajaribu kuona, kwa sababu pia unajua saa ingine financial challenges, politics inataka very big financial muscle. Hivyo ndio tuliweza kuapproach Mheshimiwa Sonko na alitukumbatia kwa mikono miwili na akatusupport in over 50 millions actually. Na pia alitupatia party machinery na hata community iliweza kubenefit more than even the campaigns na more than even the democracy per se. Watu walipata maji, stima, kazi, madawa, chakula, malazi, vitu mingi viliona kwa media. So these are part of the initiative ambayo tunaona hii party, National Economic Development Party ya Mheshimiwa Sonko, inapaswa kuungwa mkono by all and sundry, Kenya mzima. Watu wajiunge na hii chama kwa sababu ndio chama ambayo unaona sasa wengine wanatokea tu kwa maprado huko kupiga kelele na kupeleka goons, lakini unaona chama yetu inapatia watu vifaa ya kujifanyia kazi. Tunajaribu kubadilisha ile analogy ya handout, ile traditions ya handout kwa politics. Tunajaribu kuona how we can overcome the handout tradition.
Okay, tutakuja hapo ndio tueleze, lakini after Fayo aliwasaliti kama unavyosema, ni lessons gani mmesoma? Maybe mlikuwa mnaona kana kwamba hichi ni kitu ambacho kinaweza kufanyika maybe katika maybe chaguzi zijazo. Mmejifunza nini kutokana na hii na mtahakikishaje sasa kuendelea mbele wale ambao wanasimama na chama sio watu ambao wanaweza kusaliti, because if that thing happened inaweza kujirudia tena, maybe mkisimamisha mtu siku za usoni.
Ndio sasa unaona tunakuja na mikakati, chama kupitia Mheshimiwa Sonko inakuja na mikakati, tunajaribu kuzone. Sasa tunaona kama hii region rangelands kama Isiolo, Laikipia, Meru, Samburu na Marsabit County. So unaona hiyo is a zone ambaye Imechanganyikiwa, si Mount Kenya, si Mount Kenya East, si Northeastern. So, hiyo tunaita rangelands. So tunajaribu kuzone na kupata wadau wa grassroots. Kama sasa sisi National Youth Devolution Caucus tunaweza kusema kwa hii zone sisi tumekita mizizi kabisa na tunajua who is capable where. Umenipata?
Yeah.
As opposed hapo kitambo, kwa sababu our party leader is so down to earth. Our party leader ni approachable, ni accessible na akona roho ya kusaidia. So watu wana take advantage kwake. Watu wana print tu makaratasi hapo kwa cyber, wanaingia kwa ofisi yake Nairobi. Mimi ndio naweza kusema Isiolo, mimi ndio naweza kusema Bura constituency, mimi ndio naweza kusema Garissa. So kwa sababu hakuwa na ile outreach, ndio unaona shirika yetu kama National Youth Devolution Caucus Kenya tumeingia pale kama partners kumsaidia Mheshimiwa Sonko kuidentify professionally na kufanya needs assessment reports na kufanya mikutano kusaidia the party officials kwa kila county coordinators kufanya mikutano kwa town halls through the aspirants na kuwa evaluate. So kabla wafike kwa our party leader, kwa sababu he has the ear to listen to them, is accessible. Kabla wafike, at least we weed out jokers huko katikati through opening regional offices. Hiyo tunaita decentralization. Kuliko mtu anataka tu kusimama kura anaenda mpaka Nairobi, at least kwa kila region kuna regional office ama kwa kila county kuna county office. So at least you can get the party, the manifesto, party requirements, you can get the services, party services at the regional level. When you get at the regional level, tutaweza ku weed out jokers, ile tunasema wheat from chaff. So hiyo ndio mikakati tunaweka kwa party. Ndio unaona National Youth Devolution Caucus comes in handy kama software, kwa sababu party iko na hardware ya kutosha, machinery ya kutosha. Lakini sisi kama National Youth Devolution Caucus tunakuja kwa party as a organized team, as a software to help now do needs assessment reports. So uliona kama tuliona our party inatumia pesa mingi sana ku achieve very minimal impact. Tunajaribu sasa ku come up kama National Youth Devolution Caucus, tukifanya needs assessment reports, tunajua sasa mtu wa salon ni wangapi, watu wa kulima ni wangapi, ni wangapi wanataka toolbox ya hawa nini, watu wa plumber, toolbox ya makanika, watu wa kinyozi ni wangapi. So tunakuwa precision guided. Hatununui tu vitu ama wheelbarrow tunapea kila mtu na mtu hahitaji Hiyo wheelbarrow.
Wengine wahitaji ya.
So hii ninaweza kusema National Youth Devolution Caucus, nipe vifaa niwache noma. Hii mambo ambaye Mheshimiwa Sonko anafanya ni tunafanya needs assessment report kwanza, alafu so with minimal resource tutapata big impact na tutaweza kufika kwa kila mtu. Na ile kitu tunaweza kuwaassure wale wote wanataka kusimama na chama yetu ni ya kwamba watapata equity, watapata their deserved rights. Wasiogope waseme sijui huyo ali step down akatuuza ama nini, ama tuko wengi na tuko ward moja ama tuko MP watatu, sasa huyu atapendelewa juu ni tajiri. Hapana. Tutakuja ground, tutafanya proper nomination na kwa haki.
Kuna mtu atajiuliza, Bwana Mugambe, National Youth Devolution Caucus. What if William Ruto akuje awaambie kujeni, nitawasaidia kusaidia hao vijana, what will happen?
Ile kitu iko, tumeona vile William Ruto, unajua, wacha nikujibu hiyo swali vizuri. National Youth Devolution Caucus hatujaanza jana na hata Ruto hajakuja jana, lakini national party ya Mheshimiwa Sonko hii ndio imekuja recent.
Lakini imetu identify na imeona tuko na vijana wengi sana kwa ground na inatusupport. So hatuwezi kusema tutaenda kwa ule mtu hakutuona kwa sababu tumeonekana na huyo ndugu ambaye anadhamini vijana. Ruto ako na programu zake ambazo mnazijua, Nyota, mara Hustler, mara sijui fund gani, lakini zote tumeona vile tu hazing'oki, ziko na bureaucracy nyingi. Ziko na bureaucracy nyingi, hazisongi. Unajua, ninashangaa sana watu wakitaja Mheshimiwa Ruto kwa sababu saa ile sisi tunaenda nyumbani, hata tukiondoka hapa tuende nyumbani, for example, tunasema tukifika nyumbani tutaoga, tutakunywa chai, tutatoa hizi nguo, tuvae nguo a bit more comfortable pale nyumbani, tutoe viatu. So Ruto tayari yeye ako nyumbani, hapaswi kutuambia ati nitapika, nitakunywa, nitakaa kwa sofa set, nitatoa nguo. Anapaswa kuwa anafanya kwa sababu yeye tayari ako kwa leadership, is the president. So Ruto, Mheshimiwa Ruto, with due respect, haikuja kusema ati vijana nitawapatia, vijana nitawaajiri, vijana nitafanya, kama anaongojea kukuwa president paper two ndio afanye. Sisi tunatambua Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Sonko na tunaheshimu Ruto na ile kitu anafanya, lakini Ruto wale watu wamemzingira, kabla umuone umelipa mamilioni kwanza. Vijana watatoa wapi? That's why unaona vijana Kenya mzima wanakimbia kwa Mheshimiwa Sonko kwa sababu kumuona ni bure na ni free na ni upesi. Lakini sasa vijana wanao wana take advantage ya ile accessibility. Unanipata?
Yeah.
Wanakuwa jokers. Na hiyo ndio sasa National Youth Devolution Caucus tutajaribu ku weed out our jokers and many other willing organizations and the people and the candidates and the people of goodwill wa support mpaka Mheshimiwa Sonko. Naomba hata zile kampuni zote zina supply hizi vifaa wapeane hata free kwa Sonko, kwa sababu Sonko anafikisha mashinani kupitia mashirika kama yangu na wengine. Siko peke yangu, tuko wengi na ndio sisi tunasema NEDP. Ukiona kauli yetu mbiu tunasema uchumi bora, nguvu yetu.
Kabisa. Interest yako kwa kukua ndani ya hii chama ni nini? Because kuna wale ambao watasema kwamba maybe kuna kiti fulani ambao unataka katika kaunti ya Isiolo, maybe unasukuma Sonko ama anakusukuma pia, can be either way.
Nimepata kwa meza yangu nimesikia watu wengi wakisema Sonko walikuanga na beef Na gavana wetu wa Isiolo wakati walikuwa kwa City Hall huko Nairobi.
Na gavana.
Sonko anatumia Mugabe akuwe gavana wa Isiolo, apige afukuze Guyo.
But you have all what it takes to be a governor.
Nimesimama deputy governor mara tatu na ODM na Maendeleo Chapchap na UDA. Kwa hivyo mimi kusimama governor si kitu mpya, niko na qualification. Lakini sijasema nasimama governor. Saa hii tunatengeneza party yetu. Party ndio gari, ndio vehicle ya kukupatia tikiti ya kusimama mpaka party yetu isimame. Na tunapigania party yetu ipate watu wengi, ipate wafuasi wengi, ipate candidates wengi Kenya mzima, isimame. Alafu kura ikitangazwa, kwa sababu kura saa hii haijatangazwa, tutaangalia options. Tutaangalia kama Mugabe community vile wanasema Mugabe go for governor, nitaweza kusimama. Furthermore, tuko na Sonko. Lakini sasa it is not about Mugabe, interest ya Mugabe. Ile kitu imenifanya hata nisimame hiyo wakati wote kutoka 2012, nilikuwa kijana mdogo. Ni kwa sababu nilikuwa na kilio kwa jamii. Mimi nimekuwa kwa kimasomo mimi ni management scientist. Nimekuwa kwa shirika ya kijamii, nimekuwa employed kwa Compassion International. Nimekuwa nikisimamia many households. Tumeona shida from hands on, shida kwa ofisi, kwa kazi, kusimamia maskini, yatima na kila kitu. Ule msukumo wa kufanya kazi kwa NGO kusaidia maskini ndio ilinifanya nijitolee mhanga nilikuwa kijana mdogo kabla nioe niweze kusimama kura, kwa sababu niliona Tuko na resources ambazo zinakuja kwa county. Tuko na resources zinaachiliwa kwa maeneo bunge na serikali. Lakini wale viongozi tulikuwa nao, tumekuwa nao Isiolo County all the time mpaka saa hii ni viongozi butu. Ni viongozi ambao wakipigiwa kura leo wanahamia Nairobi, wale tunaita nomadic leaders ama absentee leaders, kama Wa kuhamahama, wanapigiwa kura, siku ile ingine mtaona ni wanakuja kulaunch kitu kidogo ya NGO, wanapanda ndege kabla izimike, wanapanda ndege wanaenda Nairobi.
Viongozi wa kuhama.
Na hiyo ndio kesi ya gavana wetu. Na uongozi tunabadilisha kawaida, lakini jamii wanasema Mugabe, gavana mara Guyo anakutumia. Hiyo swali yote siwezi nikajibu kwa sababu mahali watu watatu wanatajwa, lazima watu watatu wajibu. So labda muulize Sonko kama ananisimamisha Isiolo kupiga Guyo, ama muulize Guyo anapigwa na Sonko kupitia Mugabe, lakini kivyangu ninapigania jamii tu wapate vijana across the region. Hii vifaa Sonko anawapatia vijana nihakikishe imefika mashinani bila mapendeleo.
Kabisa. Lakini gavana alisema kuna wakati na clip iko inasema kwamba anasema mkuje na hiyo chama 2027 atawakaranga nyinyi wote.
Mimi nafurahi, sikatai. Gavana Guyo si Mungu. Is not almighty. Mtu ambaye anajuanga mambo ya binadamu ya kesho ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hatukuwa tunajua Ng'eno ambaye mtu hakuwa mgonjwa hataona leo. Ni kweli? So Guyo asipige kifua sana, ajue Mungu ndio anapeana mamlaka na Mungu ndio anapeana uhai. Kwa hivyo hiyo anasema ati atatungojea 2027 ashinde watu wote, hata wale Sonko ataleta ama mama ya Sonko. Sisi tunamwambia time will tell. Mungu kwanza atufikishe. Akitufikisha kwa hiyo daraja, tutang'ang'ana. Na anajua vizuri Guyo, na simwogopi, namwambia anajua mimi peke yangu ndo nampelekeanga kotini. Mimi peke yangu ndo nilimfungulia ukurasa ya impeachment. So hatumuogopi, is not God. Si Mungu. Tutapambana kama wakati wa community ikisema. Lakini kwa sasa tuna market party yetu ambaye tunaipenda, ambaye tunawakaribisha wote. Hata Guyo akuja kwa party, tufanye nomination.
Mpigane mkiwa
Tupigane kwa party. Akinishinda nimsalimie, nimsupport, kwani hataki kura yangu?
What is in there for the people of Isiolo? Mnafungua ofisi lini hapa Isiolo na
In fact, Mheshimiwa Sonko alisema Isiolo hatafungua tu ofisi, atafungua a regional hub kwa ile mantra yake ya decentralization. Na tumempatia ofisi, shirika yangu imempatia ofisi, ofisi yangu, the whole floor huko Libya. The whole floor, first floor yote. Ni mipangilio tu ya kiofisi hapa na pale, kupaka rangi nini, na akimbie. Party ishike mizizi, itakuwa regional hub, ita act kama Isiolo office na regional hub ya other counties around here. Na tunamwomba Mheshimiwa Sonko na timu yake kina Dr. Nyamu na wengine, kina Frank, kina Mokua, wa expedite, wafanye upesi, tufungue ofisi za Isiolo na nini, tufanye branding nini, tutafanya rally hapa, tutafanya hata summit. Tutaalika viongozi wote ya hii region, wale wanasimama kura, aspirants, na wale youth groups tumepatia vitu na wale tutapea vitu. Tutafanya summit kubwa hapa tukifungua ofisi. Na Mheshimiwa Sonko amekubali atakuja. Amekuja kina wengine wenyeji wa hapa wakienda huko wanapigionga marisasi, lakini umeona Sonko anaenda wanamkaribisha kwa mikono miwili. Sonko ameweka misikiti, ametengeneza stima kwa misikiti yote, ameweka maji, amepatia watu chakula wakati ya msimu ya ukame, wakati ya Ramadhani inaanza, amefuturu na hawa, amewawekea wanafunzi uniform, amewanunulia vitabu, vitabu za dini, mathematical sets, mattresses, mashine za kuosha magari, mashine za kunyoa, uniforms. The list is endless. Na despite hata watu walimtoroka Isiolo, huyo kijana, Bado hiyo maendeleo yanaendelea. Umeona jana amemreceive Bina, yule alikuwa kwa Jubilee. Watu wanatoroka machama kubwa wanakuja NEDP. NEDP will be the next big thing. And mark my words, NEDP tukishikana na Mheshimiwa Sonko tutafagia hii kina Guyo yote ambayo wamechanganyikiwa. Unajua ni kama popo, si ndege si mnyama. Kina Guyo ni kama popo, ni kama ndege, si ndege si mnyama. Wako Jubilee, wako UDA, hawajui wako wapi. Sisi tuko NEDP, hata tunamkaribisha, tutamkaranga. Lakini akitushinda tutampea mkono, tutamsalimia, tutasupport. Lakini asitudharau sana.
Mmejipanga.
Tumejipanga.
In terms of seats za hapa Isiolo, nyinyi kama chama cha NEDP mmejipanga namna gani? Maybe mtasimamisha governor, senator, women rep and all those.
Ninataka kukuhakikishia, Headmaster wa Weru, na kuhakikishia, wachana na Isiolo County. Isiolo ni part of the smallest county in Kenya. It's actually the second largest smallest. Ikifuatwa na Tharaka Nithi na Lamu. Kenya mzima, nafikiri yule mtu hatutasimamisha peke yake ni president, senator, governor, deputy governors, women reps, MPs, all the way mpaka MCAs. Hata Isiolo will follow the suit. Na hiyo watu tutahakikisha ile organization tunafanya kwa hii chama, tutafanya campaign kama team, like a full team. Kwa hivyo kutushinda itakuwa ngumu sana. And I know with the kind of planning ambayo tuko nayo kwa party, we are unstoppable. Yes.
Watu wana register ama bado hamjafungua vitabu?
No, tumefungua vitabu na tuko na members wengi sana. Tuko na hata Isiolo tuko na county representative anaitwa Shiko Shero, msichana very active, hata iko group hata zimeformiwa za aspirants wale wanataka kugombea. Naweza kuonyesha kwa simu yangu. Ile kitu iko, what we are planning now to do, unafinya *509#, alafu unapata prompts, una resign kwa ile party huko, alafu unafinya tena unakupatia OTP, alafu tutazunguka kuelimisha watu, lakini kuna hiyo *509#, una call alafu unapata unaingia kwa hiyo nini, lakini tutazunguka. Tuko in the next one week mtatuona all over tukizunguka na aspirants na kurecruit na nini. Inaendelea other parts of the country, lakini hapa Isiolo kidogo hii logistics ilikuwa ina kidogo, tunapanga ile mambo ya by election ndio ilisimamisha, lakini mahali ingine tumefungua fungua ofisi. We are fully registered party. Yes.
Tukimalizia sasa hivi mheshimiwa, ni kuhusiana na vijana because kuna wale watasema hiki ni chama cha vijana ama ni chama cha kila mmoja, because tunaona vijana ndio wanahusishwa zaidi kuliko wazee.
Hii nataka kukueleza, hii ni chama ya kila mtu, vijana, kina mama na wazee. Ukiona simu yangu, ile masimu ninapata ya very serious leaders ambaye wamewahi simama kura tena, very elderly, very experienced politicians ambayo wanataka ku-enroll, wanataka hearing with the party leader and the top brass of the party, ni wengi across the region na ni hivyo hivyo tu across the country. Kwa hivyo hii party ni ya kila mtu, lakini nataka upate kitu moja. Kuna mwamko mpya katika siasa za Kenya. Ndio unaona kuna kizazi kipya kinainuka, kina Sifuna, kina Babu Owino, kina Ndindi Nyoro na Nyoro wengine. So kunaonekana kuna mwamko fulani ambao vijana wanaingilia. For example, ngoja nikupe example. Kesho kuna msafara ya vijana zaidi ya 500 wa pikipiki. Wanataka wana endorse one of their own kuvie for a particular seat in Isiolo. I will be receiving them tomorrow. Sawa sawa?
Kesho.
Kesho.
Isiolo.
Isiolo. Na nataka ujue Kenya imekuwa ikievolve politically. Kenya imeevolve Kutoka kwa single party state ikaenda kwa ile tunaita multi-party state, ika-evolve ikaenda kwa coalition state. So kwa saa hii tuko kwa hiyo mhemko wa muungano wa vyama vingi inaunda president moja. So sisi kama NEDP, National Economic Development Party, Mheshimiwa Sonko, tunajua kutakuwa na kitu inaitwa fractional amalgamation. Wasomi wanajua ile kitu tunasema muungano fulani wa kinusunusu, ambaye sisi si ati tutasema upande hii hatutasimamisha watu, upande hii msimamishe, sijui nini.
Ile yenye wanaita third force ama ni
Hapana. Si tutasimamisha kila mahali, kila position Kenya mzima, lakini kwa president tutakaa kwa National Delegate Summit ama conference, ndio tutaamua siku hiyo tutaunga nani mkono. Kwa hivyo siwezi kukuambia ni one term ama ni two term mbekse, lakini tutaamua tukifika huko.
Wekse. Sawa sawa, so tukimalizia, sijui tumwambie mtazamaji nini?
Ninamwambia mtazamaji mpendwa ambaye atafikia ujumbe wangu ya kwamba kuna chama mpya inaitwa NEDP, National Economic Development Party, ambaye party leader wetu anaitwa Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko. Chama chetu ni chama kinapenda amani. Chama chetu ni chama cha kila mtu. Ni chama ambacho utapata haki, hakutakuwa na rigging ya nominations. Chama chetu ni chama ambaye tutasupport watu vile mnaona tukisupport Isiolo South, Kabras, Embu na kadhalika. Chama chetu tunawakaribisha muingie kwa chama chetu kwa sababu sisi ndiyo chama cha haki, chama ambacho ni cha mwananchi wa kawaida. Karibuni sana kwa chama, na unafinya *509#, alafu unaendelea.
Yes. Thank you. Asante sana sababu ya muda wako.
Asante sana. Asante sana bwana.
Tutatafutana tena sasa mkituambia mna support two term Bwekse ama one term, utatueleza zaidi, lakini asante sana kwa muda wako na kusema nasi.
Asante. Asante sana. Asante sana.
Na kesho si umetualika kwa nduthi, tutapatia vijana nafasi.
Kabisa. Tutawapea vijana nafasi waje waongee. Na wale wanatapatiwa, wale watu community nasema ni hawa. Mimi sina budi, shirika yangu haina budi, tutawashika mkono, tutawapeleka paka kwa party leader, party officials, tutawapea chama ni yao, wakimbie nayo.
Kabisa.
Asante sana, Mungu akubariki.
Itakuwa wapi hii ya watu wa nduthi?
Itakuwa town ya Isiolo.
Utawareceive wapi?
Nitawareceive karibu na cathedral kwa sababu tayari sisi hatujafungua ofisi, lakini kwa sababu wao ndio walijipanga, sisi tulipanga, hatuwezi kuambia watu wasiendelee na mpango wao. Lakini pale karibu na parokia ya Main Saviour's Cathedral, hapo hapo katikati ya lami tutawareceive hapo na tutawa address kama chama.
Hapo. Saa ngapi? Watu wajue.
Itakuwa kesho, nafikiri itakuwa saa 8. Katika saa 8 mpaka saa 9.
Yes. Kabisa. Asante sana mheshimiwa, sababu ya muda wako. Nitakutafuta tena na tena ndio tuweze kuzungumza kuhusiana na masuala yanayohusu siasa katika kaunti yetu ya Isiolo, Kenya na kwa ujumla. Lakini tunakutakia kila la heri. Na ukisimama gavana, si utatuambia?
Asante sana. Asante, nitasema.
Na usitusahau.
Lakini saa hii watu wanasema tu.
Watu wanasema gavana ni Mugabe.
Gavana ni Mugabe, sijui what nini, simama tuambie, lakini nitawaambia.
Yes. Watulize boli.
The vision is for the appointed time.
Kabisa. Asante sana na tunakomea hapo, nawatakia kila la heri.
Amen. Asante sana.
Haya, pamoja.
Thank you. Pamoja.